Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2022, tumeweza kufungua mwaka kivingine kabisa. 2021 tumeiona tayari imeweza kuwa TBT. Kuna dada yangu Wastara. Leo tutazungumza mengi sana kwa sababu kila mwaka mpya huwa unapoingia kwenye maisha yake kuna vitu ambavyo huwa anakuwa anakumbuka kila itwayo leo. Kwa hiyo tutazungumza naye mengi, usiondoke, kaa hapo hapo. Wastara, habari?
Safi, mambo.
Poa, heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mungu. Umeshaingia mwaka mpya.
Mwaka mpya umeingia 2022, tumeumaliza 2021, kuna mengi sana yalikuwa yametokea. Unauelezea vipi mwaka 2021 kwa upande wako?
2021, mi kwa kawaida mwaka wowote huwa hauanzi vizuri kwangu. Lakini 2021 mwaka ulivyoanza ni kama kawaida ile, niko so sad. Baada ya hapo nilitimiza lengo langu ambalo nilikuwa nalitafuta miaka na miaka. Nilipata kituo cha watoto yatima, kikawa hakina mtu wa kukisimamia, nikasimamia. Kwanza lile jambo niliona kama nimepata sijui bilioni ngapi. Kuwapata tu wale watoto nikawa mimi kama mimi ndo msimamizi wao. Alafu kingine niliweza kutoa sabuni yangu, pia ilikuwa ni dream niko nayo. Baada ya lotion nikasema sasa lotion kwa sababu ipo na nawaza kutoa sabuni. Kweli, kwa hiyo sabuni nikafanikiwa kuitoa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo naweza kusema kwa mwaka 2021 ndio vilivyokuwa vizuri kwangu. Mengine yote ya kawaida tu.
Na tunaweza tukasema kwamba tukisema kwamba dada Wastara 2021 aliweza kutimiza malengo yake ambayo ameyapanga, tunaweza tukawa tuko sahihi kwenye tukisema hivyo.
Yeah, nashukuru nimetimiza.
Tumeanza mwaka kivingine, tutarajie nini labda kwa upande wako?
Da, unajua matarajio bana, unaweza ukapanga hivi ikawa vile. Sijui nini, mimi
Bado hujajua nini kinakwenda kutokea 2022.
sijui nini kitakuja, nini kitatokea, sijui. Hata mimi mwenyewe sijijui nitafanya nini.
Okay.
Yeah.
Siku ya mwaka mpya ilivyoingia, uliweza kuposti kwenye ukurasa wako wa Instagram picha ya wewe ukiwa na mume wako marehemu Sajuki, na uliambatanisha na ujumbe pale. Ilinihuzunisha kwa upande wangu kuona vile. Ni miaka 9 mpaka hivi sasa. Ni kitu gani ambacho labda uaga kila mwaka unapoingia mpya huwa unakifikiria na kinakuumiza sana, ambapo ulikuwa unakikumbuka awali mlikuwa mnafanya wewe na marehemu?
Kwenye maisha yangu, marehemu Sajuki hakunikuta kwamba nilikuwa binti. Alinikuta tayari ni mama na watoto wawili na nilishaolewa nyuma. Lakini yeye ambaye mimi nilikuwa sijampokea kwenye moyo wangu, yeye ndo aliyebadilisha maisha yangu ya mapenzi. Niseme hivyo. Siku zote nilikuwa siamini kama kwenye mapenzi kuna uaminifu, kuna mwanamke na mwanaume watakaa tu wasigombane. Yaani nilikuwa naona maisha yaliyopo ni ugomvi ugomvi, kupigana, kusalitiana hivyo. Lakini yeye akaja kunifungulia ukurasa mwingine kabisa ambao mimi kama mimi na nilivyomuona naye nikiangalia naye ni msanii, sikumchukulia kwamba huyu atakuwa hivi. Yaani nilimchukulia kama watu wengine tu, lakini akanionyesha tofauti kwamba yeye ni mwanaume na anapompenda mwanamke anasimama kwenye lengo lake. Pia ni mtu ambaye hamshushi heshima mwanamke. Yaani anaamini wazo la mwanamke kwamba ukikaa naye mkizungumza, watu tunataka tufanye hivi, basi mnakaa chini kweli mnakubaliana tufanye hivi tufanye hivi. Yaani kiasi kwamba hata maisha yetu mimi na yeye yalikuwa mepesi kabisa, kwa sababu muda mrefu tulikuwa tuko kwenye amani zaidi kuliko majonzi au ugomvi. Kwa hiyo nikifikiria hivyo na nikiangalia mpaka sasa hivi toka amefariki ni miaka 9. Ya, ni miaka 9, ni miaka ambayo yaani ni kama mtu nilikuwa nimewekwa kwenye shimo ambalo lina starehe zote. Alafu ikafika wakati nikatolewa kwenye lile shimo nikawekwa sasa kwenye sehemu yenye jua kali ambapo hamna hata tuseme mti kimvuli cha kwenda kujitulizia. Ndo like hivyo yani ninavyoishi mpaka sasa hivi. Yani kumpata mtu alau akawa hata nusu au robo Imekuwa mtihani sana kwangu mpaka dunia inashangaa kwa nini huyu, kwa nini watu pia ninawafanya wasimsahau Sajuki kwa sababu Wastara nipo. Lakini yote kwa yote, Sajuki alikuwa tofauti sana sana
Sajuki alikuwa ni wa tofauti sana.
sana. Yani sisemi kwa sababu labda ni msanii au kwa sababu amefariki, hapana. Na kwangu mimi kwa maisha niliyopitia, haitatokea siku nikamsahau Sajuki au nikaacha kumwombea kwa sababu
Pole sana.
ya Sajuki ni mtu wa pekee na siwezi kusema nisimpe sifa zake, kwa sababu yeye kanikuta mimi najua maisha kuliko yeye, lakini akageuka yeye kuwa mwalimu kwangu. Kwa hiyo inaonesha jinsi gani nilipata mtu ambaye ukimpanga anapangika.
Hivi Wastara, unahisi kwamba leo hii Sajuki angekuwepo hai, Wastara angekuwepo wapi na angekuwa nani?
Mimi mwenyewe simjui Wastara iko wapi. Yaani mimi kama mimi namtafuta Wastara original iko wapi, simuoni. Sijui yani iko wapi Wastara. Na nafikiri angekuwepo marehemu Sajuki, watu wote tungemuona, hata mimi ningemuona Wastara. Lakini yani ukisema Sajuki huyu hapo ametokea, nitaona Mungu kwamba alikuwa ameniandalia pepo, na wakati huo ndo ukawa wakati wa kunipa. Kiukweli katika maisha yangu sina wakati ambao niliwahi kuwa na furaha kwenye mapenzi, hata miezi 6 tu sijawahi. Lakini kwa marehemu Sajuki imepita miaka 3, mimi naumwa, yuko na mimi mpaka nafikia tu kuvaa mguu, yuko na mimi hospitali ni hivyo. Imetoka kwangu imehamia kwake, niko na yeye, tunaenda hospitali, tunasafiri hospitali za mbali, lakini mimi niko na yeye, na kwa sababu yeye alinionyesha mapenzi, kwa hiyo na alinijali hata wakati ambapo nilikuwa nahitaji watu wa kunijali zaidi ya yeye, lakini yeye alichukua nafasi yake, akawa kama yani zaidi ya mchumba, alikuwa ameshika nafasi ya mume kabisa. Kwa hiyo kwa Sajuki kuna mambo mengi sana ambayo kikweli I wish kwamba mtu angetokea hata robo tu, kwa sababu alinikuta na watoto wawili, lakini yani hakuwahi kuonyesha tofauti kwamba hawa watoto ni wa baba mwingine. Hakuwahi kuwalea kwamba hawa watoto nawakwepa kwa sababu sio wa kwangu. Aliwalea watoto kiasi kwamba mpaka leo watoto wanajua tulikuwa tuna baba. Kwenda mtoto kutembea kwenye kaburi la marehemu Sajuki kwake sio shida sana, yani kwamba hata kama ana baba yake yuko hai, lakini kwa yeye anaona Sajuki ndo baba, kwa sababu amewafundisha vizuri, amekuwa nao, ameonyesha upendo wote ambao watoto wanatakiwa kuonyeshwa na baba zao. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu akawa yeye mshenzi lakini anapenda watoto. Unaweza ukawa na mtu anakupenda lakini anachukia watoto. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nakutana navyo kiasi kwamba yani I wish atokee mtu ajaribu yani hata kujua Wastara anataka nini, Wastara nini hapendi. Lakini wengi nakutana na watu wenye mfumo dume. Ya, unakuta mtu ana mfumo dume kiasi kwamba anajisahau kwenye mahusiano. Mnatakiwa mwende sawa ili mfanye kitu muweze kufanikiwa, ili wenyewe muwe na mapenzi ya dhati, lazima muende sawa. Lakini unakuta hivyo vitu hakuna, na vinafanya hata nashindwa kumsahau kwa sababu nakuwa sipati kitu kipya au hivyo yani, na hata kumwacha mtu unakuwa sioni tabu. Yani hivyo kinachoniumiza tu ni ile kwa nini nilikubali huyu mtu kanichezea. Kumbe mimi sio kwamba nilikubali, nilienda nikiamini labda tutaishi milele, na cha pili tutasikilizana kitabia, tutaendana. Lakini matokeo unakuta vitu tofauti, na si kwamba tabia tu labda Sajuki alikuwa na tabia nzuri, tulikuwa tugombani, hapana. Ugomvi ulikuwepo kawaida wa mke na mume, lakini alikuwa na respect.
Kwanza alikuwa hakubali mtu yote anitukane, yoyote yule. Kwa hiyo hiki utakuta kwa mtu mwingine akipo, unatukana huko mtu akwe, umezidi. Angalia tena na kusomea kabisa. Ona wamekuandika hivi, tuangalie na hii, yani wamekuandika mpaka basi. Yani
Badala yeye tena apoze machungu yako.
sio mtu. Hii ni aibu, yani aibu ya mke wangu. Na akiona hivi yeye lazima ataumia. Kwa mimi kama mwanaume sitakiwi kumdiscourage, yani ya kuwa upande wa hivi vitu vinavyoendelea. Nitakuwa kwanza nimfanye awe normal, alafu nimwambie kama amekosea wapi. Lakini mtu anakuona yani hapo ulipo umesha panic na yeye anakuongezea panic. Lakini kwa yule jamaa kwa kweli ilikuwa sio. Na watu wengi walikuwa wameniona, sijui nisemeje, nashindwa kulielezea. Lakini waliona naweza kusema naongea ukweli au niko ukweli kipindi niko na Sajuki. Na baada ya yametokea mambo mengi, matatizo, tayari kuna watu wameweka kwamba nasema uongo. Na nasema uongo, kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa sana ni njia ya kupata pesa. Yaani nachukulia ulemavu wangu, nachukulia nilivyo ili kuweza kupata pesa. Bro, ukiwa na shida, wewe ndo utajua una shida. Na ukiwa na shida, ili uweze kumaliza shida yako, hautajali watu watakusema vipi, watakutukana vipi, yani utakutana na majaribu gani. Unachokitaka ni ile shida yako iishe. Mtu yoyote anayezungumza hajawahi kupitia shida ambayo pengine mimi naweza kusema mapitio yangu ambayo nimepitia, kwa sababu sina hata kitu kimoja ambacho sijakipata uchungu. Nimezaa na nimepata bahati mbaya ya kufiwa na mtoto, nimefiwa na baba yangu, nimefiwa na mama yangu, nimefiwa na mume, nimefiwa na ndugu, uchungu mzima. Kwa hiyo huo tu peke yake ni uchungu ambao nimekuja kwenye sanaa, watu wamemjua Wastara na Sajuki, lakini hawajui huku nyuma nilikuwa napitia vitu gani. Limekuja swala la ajali, familia yangu wote walibeba matatizo yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka alipokuja kuingia kuumwa Sajuki, mimi Wastara nilikuwa sijawahi kumwomba mtu hela wala kuhitaji msaada wa mtu yoyote. Alivyokuja kuingia yeye na matatizo yake na ile kwamba mtu anahitajika kutibiwa kwa haraka kwa sababu alikuwa anapungua kila siku. Imenibidi yani nikubali kuingia front kuomba msaada. Yeah. Tulifanikiwa na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo hivyo kamtanguliza mbele ya haki. Hiyo tunazungumzia 2013. 2013, 14, 15, 16. Mimi nikaolewa na mbunge. Nikaenda hospitali pia, na hela zilikuwa za kuchangwa kisu za kwenye mitandao. Ya yani ni watu tu behind ambao nafahamiana nao na wenyewe ambao wako tayari kutoa msaada. Nikaenda hospitali. Nikarudi ile ile 2016. 2016 ile ile nikaachika, nikaondoka kwa yule jamaa. Baada ya hapo ni miaka mingapi utaona imepita mpaka mwaka 2018. Na ile 2018 yani sina jinsi, ni lazima niseme. Nasema mbona waliweza kumsaidia wale Sajuki, aliumwa akaomba, na mimi mwenyewe ndo nilikuwa mbele nikaomba, akasaidiwa. Kwa hiyo ngoja nijaribu. Maana mimi nilikuwa na option mbili. Option ya kwanza nilikuwa nadai, na mpaka leo ninazungumza naye nadai. Hakuna mtu ambaye amewahi kusimamia akasema sasa hivi unadai nini? Hebu tuambie tuweze kukusaidia. Hakuna mtu wa namna hiyo. Kama mahakamani ndo utaenda tu, kesi zitapelekwa barua, ukizubaa kidogo hamna kesi, hamna kitu kinachoendelea. Lakini ninadai hela nyingi sana na kampuni ya simu. Kwa hiyo kampuni ilikuwa inaitwa KZG.
Kampuni gani ya simu?
KZG. Na uzuri kwamba hata siku ambao wanaizindua ile kampuni vyombo vya habari vilikuwepo. Kwa hiyo hata waraka wangu niliouandika kwa msaada, niliweka point yangu kwanza, mtu asinipe hela yake, anisaidie nilipwe zile pesa. La, ukinipa yoyote akinipa basi nikopeshe, alafu nisaidie niweze kupata hii pesa zangu. Kwa hiyo watu wakaliangalia lile kwamba ngoja tumsaidie ile hospitali, afu mambo mengine atajua mwenyewe atamalizaje. Kwa Kwa hiyo ikawa hivyo, tokea hapo sasa ndo nikajengwa mtu mpya. Mtu mpya huyu aliyojengwa ndo ikawa niko saidi mbili mapacha. Wakati mwingine Wastara anaondoka kabisa, anabakia mtu ambaye simjui kabisa, kwa sababu maisha ndo yanafanya uwe hivyo. Yaani maisha ndo yanamuondoa Wastara, yanamleta mtu mwingine ambaye anakuja anasimama hapa. Kwa sababu zile ngazi ambazo unapitia, nakutana na hiki, nakutana na kile, vingine sijavizoea, inabidi nivizoee. Kwa hiyo ukitaka uzoee vitu lazima na wewe ujifanye majnuni. Umeelewa? Ukitaka uvumilie matusi ya kila mtu lazima ujitoe ufahamu. Kinyume na hapo unaweza hata ukajiua kwa sababu ya maneno tu ya watu. Alafu wakati watu wanasema oh, uko kwenye hard time, yani unahitaji msaada wa haraka au wa muhimu sana, unahitaji msaada, lakini tayari jamii imesha au watu fulani wawili watatu wamesha kuzungumzia vibaya. Na tatizo la jamii yetu sisi, hakunaga mtu anayefikiria mara mbili. Akisikia tu kavaa hapo hapo na yeye anadandia kwa juu. Kwa hiyo unajikuta unapata upinzani kwa maisha ambayo bora unajiuliza, bora hata nisingewahi kuomba hata shilingi, bora nisingesema shida yangu, kwa sababu shida yangu iliyotokea watu wamenisaidia, lakini ndio inaonitesa. Yani nalipa malipo ambayo yalitolewa kwa hiari yao, watu walitoa kwa hiari yao, lakini nakuja kuyalipa katika maisha yangu ya mbele ambayo inabidi nifanye kazi, kama ni biashara nifanye, nikutane na watu, kuna kukopeshana, kuna kukopa, kuna kukopwa. Hivi vitu vyote lazima niendelee navyo, lakini matokeo yake nimekuja kuishi tofauti. Ndio maana nasema Wastara mimi mwenyewe simjui, simuoni, kwa sababu yule Wastara ambaye alikuwa anaapia, watu wanamuona, wanafanya naye kazi, baada ya maneno tu ikawa Wastara yule hayupo tena, watu wakaona mtu mwingine. Yeah, of course hata mimi nilimuona mtu mwingine ambaye watu wa nyuma wanasema yule ni Wastara, lakini mimi najua yule sio Wastara, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuvumilia kila kitu, amekuwa ni mtu haogopi kumwambia mtu yote ukweli, amekuwa ni mtu ambaye inafika hatua anakata tamaa, anafikiria kunywa sumu kila wakati. Yani Wastara mwingine kabisa ambaye namuona, lakini ukiuliza nani kambadilisha, ni watu. Watu ndio wamemfanya Wastara awe mwingine tofauti na alivyokuwa, kwa sababu yeye anaamini ninachokizungumza ni cha ukweli, lakini kuna mtu haamini kwa sababu yeye tu anachuki. Sasa tayari mnakuwa yani huyu ataamini yule, wewe atakuamini wewe. Yani uaminifu kikweli ni kitu ambacho binafsi kinanipa wakati mgumu sana.
Ni kitu gani ambacho labda umeweza kujifunza kutokana na magumu ambayo labda umeweza kupitia na maneno ya watu kama ulivyozungumza, mpaka mwisho wa siku wewe mwenyewe ukawa unajiuliza Wastara huyu anayezungumziwa ni Wastara wa aina gani? Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa waja?
Kwanza nilichojifunza, huwezi kupendwa na watu wote, hicho cha kwanza. Cha pili, usimwamini kila mtu yoyote yule, usimwamini hata kama unalala naye kitanda kimoja, usimwamini. Pili, usisikilize kila mtu anavyotaka wewe uwe ndo uwe kwa sababu ya watu. Kuwa wewe kama wewe. Cha nne, usikubali kukatishwa tamaa, kwa sababu hivi ni vitu watu wanakutana navyo. Na cha tano, chagua mtu sahihi kwa sifa zile ambazo unazozitaka, japo wapo watu wengine wanaoigiza. Kwa hiyo mimi nimejifunza vitu vingi ambavyo sikuwa navyo, unaweza kusema kwa akili yangu pia sikuwa navijua. Nimejifunza vitu vingi, yani kwamba ukisimama simama wewe kama wewe Wastara. Usiangalie kushoto utaona ndugu, usiangalie kulia ukaona kuna mume, jiweke peke yako. Yani kama una fight, fight mwenyewe kwamba hapa natokaje. Wewe kama wewe. Inaweza kaja mtu mwingine kabisa umjui, ndo anaweza akakutoa hapa akakupeleka sehemu nyingine. Hayo sasa ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kifupi, maisha yamenifundisha vitu vingi sana. Na hakuna kitu ambacho nimejifunza kama kupuuza. Na hamna kitu ambacho nimejifunza kama kuwa muwazi.
Japokuwa kuna vitu vingine siwezi kuwa mwazi, lakini kinachostahiki kuwa mwazi na kuwa mwazi ni yangu yale. Yaani ni maisha yangu, nikiongelea chochote ni mimi. Au hata kama mtu amekosea nikimsema, mimi ndo nimefikiria kuongea vile. Kwa hiyo yeye akinishukia sawa, akiona nimemwambia point ni sawa, lakini nimekuwa sio mtu ninayeogopa au mwenye aibu. Yaani nimekuwa mtu mwingine kabisa. Ndio maana nasema Wastara mimi simuoni. Sijui Wastara yuko wapi. Lakini ni binadamu wamemchukua Wastara.
Kwani Wastara ilikuwa ni mwanamke wa aina gani?
Sijui nisemeje. Kwanza Wastara ni mtu ambaye mwenye roho ngumu sana, roho ya kuvumilia. Ni mtu alikuwa na aibu sana. Yaani aibu. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kudhalilishwa wala kudhalilika kwa sababu ya kitu fulani. Ni mtu ambaye alikuwa anajiamini yeye mwenyewe anaweza kufanya chochote na anaweza kwenda kokote. Na huyu Wastara kweli alikuwa anaweza kwenda kokote. Kwa nchi alizoenda na nchi zenyewe za vita, lakini huyu Wastara alikwenda, yani kwamba anajiamini yeye kama yeye. Nitasafiri, nitaenda kufanya biashara na nitarudi hapa nikiwa hai. Na ni kweli alikuwa anafanikiwa. Kwa hiyo kila alichokuwa anataka kukifanya huyu Wastara alikuwa anafanikiwa. Na ndivyo Wastara alivyo toka alivyozaliwa yuko hivyo. Lakini akaondoka, akaja mtu mwingine ambaye kwanza maneno yanamvuruga kwenye kichwa, yani anapuuza, lakini anaona haya ndo source ya kitu fulani. Kwa hiyo pia anakuwa anakaa na mzigo mwingi wa mawazo. Kiasi kwamba yani mpaka kuna vitu vingine Wastara huyu havipendi tena, kama movie, kufanya tamthilia, vitu ambavyo vimemfanya yeye awe Wastara. Yani anavipuuza, kavipuuza kabisa. Lakini kwa sababu anajiona yeye kama kuna watu wengi wananichukia, amejichukulia hivyo. Kwa hiyo unakuta hata nikifanya filamu namfanyia nani? Lakini pengine hakutakiwa kukata tamaa. Na kufanya filamu anafanya just a hobby kama alivyosema, lakini saizi ni biashara. Kwa hiyo hivi vyote vinaletwa na watu, lakini Wastara mwenyewe alikuwa ni mtu mwingine, na Wastara wa sasa hivi pia ni mwingine kabisa. Kwa hiyo huyu alikoenda anaweza karudi siku moja.
Huyu alikuwa yeye anaweza karudi siku moja. Labda Wastara, kutokana na maneno ambayo labda ulikuwa unasikia kwa baadhi ya watu mitandaoni yakiendelea kuhusiana juu ya wewe, ilishai kukuchukiza na ukasema kwamba sitaki hata kutamani kutoka nje wala kutumia tena masuala ya mitandao ya kijamii?
Yeah, nakumbuka nilikuwa niko India hospitali, yani kama jana yake nimetoka kufanyia operation. Nilikuwa na ndugu zangu tuko dini, wakafungua nini mitandao kwa Instagram wapi. Wakaona maneno yameandikwa, yani nasema kwamba hata pale hospitali mimi sipo, sijui nimeenda hospitali za vichochoroni, yani kitu kinachosemwa ni vingine. Halafu huwezi amini, mtu ambaye namjua amenisindikiza mpaka airport na tiketi kaziona, naye ananiuliza eti wewe kweli uko India au uko Nairobi? Nasikia umeenda Nairobi. Yani kanisindikiza na tiketi tumekata wote, ananiuliza swali kama hilo. Kwa hiyo baada ya hapo kwanza nilichukia kila mtu, niwe namjua simjui, alikuwa karibu na mimi, yani karibu watu wote, umeelewa? Nikaweka chuki tu na kila mtu kusudi nawaza kwamba kabla sijasaidiwa kwenda hospitali, hawa wao wenzangu nilikuwa napewa voice note zao kwamba wao ndio wanaoniwekea kauzibe. Ikaisha hiyo, nikaja tena nikajikuta nimeshafika hospitali bado kumbe kuna watu wanaendelea kutengeneza, yaani kwamba hawaamini kama niko hospitali. Basi nilivyoona ule ujumbe, manake ndugu zangu mmoja anasema usimpe asome, mwingine anasema mpe asome. Mimi nikasema nipeni tu nisome, sifanye chochote. Lakini nilivyosoma, yani nilikiinua kile kitanda kwa hasira. Na ukumbuke hapo kwenye mkono nina sindano, alafu puani nina gesi. Ile gesi ya waya tu ambayo imeingia. Yaani niliinuka na kitanda mzima mzima. Basi mimi sitaki kushika simu, sitaki msinionyeshe kitu chochote, sitaki. Yaani nikaona kwamba mambo ya simu yaishie pale. Kwa sababu nilikuwa naona naweza nikaongea vitu vibaya kama mwanadamu. Hasira zinaweza zikanizidi nikavuka mipaka.
Nikavuka mipaka kama yule ambaye ananisuu mimi. Yeye anavuka mipaka, yani ananiingilia kupita kiasi. Kwa pengine na mimi ningeongea vitu vingewaumiza watu wengi. Basi na kweli nikakaa muda sijaingia kwenye mtandao mpaka nafikiri nimerudi huku. Nilivyorudi huku na nashukuru Mungu nilivyofika tu hata kidonda kijapona nikaalikwa Sweden nikaenda, lakini nimeshafikiria sana, na hata ukiona hata sasa hivi na posti kitu nikijisikia naweza nikakaa wiki, siku 5, siku 10, yani siposti kitu chochote kwa sababu nimechukulia kama mitandao kama ni sehemu ambayo imenipa maumivu mpaka imenibadili taswira yangu mwenyewe. Imeniweka taswira ya mtu mwingine ambaye mimi simjui. Lakini ni nini mitandao? Kwa sababu kila kitu kibaya kwenye mtandao, kizuri kwenye mtandao, kujua natukanwa kwenye mitandao, kujua nasema vibaya kwenye mtandao. Kwa hiyo nimeshafikia hivyo, na hata sasa hivi sina ile hobi sana, yani sipendi sana mitandao. Kwa hiyo yani sijui, I don't know, sijui, simjui huyu, ndio maana nasema sijui Wastara iko wapi kwa kweli.
Ushakujutia labda siku moja kutokana na umaarufu ambao unao, ukaujutia umaarufu ambao umeupata kwa sababu tuna matatizo ambayo yanakukuta?
Yeah, nimejuta sana sana tu.
Nini kinakufanya ujute na ujutie ustaa wako?
Kwanza sometimes unajikuta unalazimishwa kuishi maisha ambayo sio yako, na mimi siwezi. Na ukitaka kuishi wewe kama wewe ulivyo, bado kuna kuja tena watu ambao hawataki uishi kama ulivyo, wanataka uishi maisha ambayo wao wanafikiria star ndo natakiwa aishi hivyo. Vitu vingine ni kwamba wewe kitu chochote unachokifanya una uhuru. Uwezi yani ukatoka hapa nikaenda pale kwenye nini ile sanamu la posta nikajisikia kulisafisha ile pale, siwezi. Kwa sababu nikienda pale kila mtu atanipiga picha. Lakini anaweza akapita tu mwenda wazimu mmoja akaenda paka tamani kulisafisha, issue inakuwa kawaida. Na ukiachana na hivyo, na vitu vingi labda nataka kufanya behind the scene, yani nyuma ya kamera, lakini najikuta nashindwa, jina langu ndio linanifanya nishindwe. Kwa hiyo unafikia tu unasema bora mimi hata ningekuwa mtu wa kawaida tu. Nikijisikia nataka kufanya biashara yoyote, hata nikisema niweke meza mandazi fresh, hakuna mtu ambaye ananichunguza. Kwa hiyo kuna wakati kweli, kwa sababu mimi nimeanza kwenye biashara, nimekuja kwenye sanaa. Kwa hiyo ni mfanya biashara wa kila aina, kifupi, kasoro tu biashara za haramu, lakini zilizobaki zote nimefanya biashara nyingi sana. Na nipo kwenye sanaa, lakini naamini kipato changu kinapatikana kwenye biashara. Kwa sababu sanaa hakuna leo utatoa mziki leo hii ukuingizie pesa unaitaka, sio kweli. Au utatoa filamu leo, kesho ukiuza hela yako ingie. Hapana. Kwa hiyo maisha yangu yote nimekuwa ni mtu wa kufight mambo ya biashara. Kwa hiyo naona sometime jina langu kama nataka kunivurugia huku kwenye biashara, ndo unakuta yanakuja yale maneno, najuta hata kwa nini nilikuwa msanii mimi. Hivyo ya nini unatamani ujipoteze, ukiamka ujikute yule wastara ambaye hamjui mtu yoyote, anaishi maisha yake kwa amani. Inafikia na ilishafikia sana kwangu. Na ukichunguza utaona kuna wakati nikishaona akili hizo zimenijia, sifungui Insta, sifungui Facebook wala TikTok, sifungui kokote yani. Hivyo yani.
Una chill tu home, mambo maisha mengine yanaendelea.
Ninachokifanya ni kujifundisha namna ya kuandika script, watu wanavyoigiza, yani nakuwa niko busy kuangalia tu behind the scene na vitu vingine. Lakini kwenye mtandao nakuwa sijajisikia, kama ikiwa ni wiki, wiki mbili, mwezi, ni kweli nakuwa sipo hivyo. Sisujudii mitandao kwa sababu situation ambazo nazipitia, maisha ninayoishi na vile mwenyewe nilivyo.
Mimi huwaga najiuliza hili swali kila itwayo leo, na bado sijapata majibu ya hili swali ni nini, kwa sababu leo nimeweza kukutana na wewe, unaweza kunipatia majibu kwa sababu ni moja ya watu ambao labda umeshapitia hii situation. Ni kwa nini baadhi ya mahusiano ya watu maarufu ama mastaa yanakuwa yanashindwa kudumu? Tunaona labda wanaingia kwenye mapenzi siku ya kwanza, siku ya pili, miezi kadhaa, penzi halipo tena.
Kiukweli hata mimi nikiamua kuja kuingia kwenye mahusiano, Sitataka hata panya amjue mume wangu. Yaani hata panya sitaki amjue mume wangu.
Hutaki? Kwa nini?
Kwa sababu ya kwanza, pengine mnakutana wote maarufu, sawa? Na kila mmoja ana skendo zake, ana maisha yake, ana mashabiki wake. Lakini ukumbuke huyu mpaka umekuwa naye alishawahi kupita na wanaume wengine, huyu alishawahi kupita na wanawake wengine, na bado wengine wapya wanakuja kila leo. Kwa hiyo mnapokuwa mmeweka mahusiano ya wazi, huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo fyoko fyoko, basi mjue kabisa hamtaweza kudumu, kwa sababu kuna hawa wataenda huko watagombanisha. Yani kusema ukweli, mahusiano yoyote ya msanii ambayo yako wazi kudumu ni kazi sana. Labda wao wenyewe wawe hawako tayari kusikiliza kitu chochote nje ya wenyewe wawili. Yani kwamba wewe kama ni si mwaminifu basi nishuhudie, lakini sitaki kuambiwa na mtu. Na huyu mwingine naye hivi hivi. Lakini sasa hakuna watu wa namna hiyo. Mtu akishaambiwa tu mume wako jana tumemkuta guest kasharuka, nani huyo? Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sasa pale lakini vipi kama mtu mkiwa na mahusiano yenu ya siri, hata kama umeolewa, yani mko mmetulia, hamna pressure, hamna chochote, kwa sababu hamna mtu anayejua.
Hataki kuelewa.
Lakini watu wakijua, yani kitu chochote kinachojulikana na watu huwa hakina mwisho mzuri. Na ndio maana unaona asilimia kubwa, 70% ya wasanii matokeo yake ni kuachana. Na 30% wapo tunawaona ambao wamedumu, na ukiwachunguza wanavyoishi ni tofauti na hawa ambao wameachana. Kwa hiyo kiukweli, kwa mwigizaji yoyote ni bora kuishi na mtu wa kawaida, lakini awe tayari kuwa nyuma ya panzia, kwa sababu akijulikana wewe umekubaliana na matokeo, yani kwamba wewe ndoa yako itavunjika sio muda mrefu na hakutakuwa na usalama, yani mtakuwa mnagombana kila siku mpaka siku ambayo mnaachana, kwa sababu yako wazi, kila mtu anajua, wabaya wanajua, wazuri wanajua. Kwa hiyo ni rahisi mtu kufanya chochote kile ili mradi kuhakikisha yale mahusiano yanakufa. Lakini ukiamua kuwa na siri, utadumu, utakata miaka mingi huko kwenye mahusiano, huna stress.
Kwa hiyo unashauri nini dada Wastara kuhusiana na mastaa kwa mastaa kuingia kwenye mahusiano?
Aha, okay. Inawezekana watu wakawa wamependana kweli, wanatamani kuishi pamoja kweli, lakini wasiyaweke sana mapenzi yao kwenye mitandao, kwa sababu mnavyoweka sio kwamba mnajenga, ila mnahatarisha mahusiano yenu. Kila mtu na vurugu zake na kazi zake afanye kama kawaida, lakini itokee labda mmeenda sehemu kuna shughuli nini, mko pamoja, sio mbaya, lakini isiwe kila wakati, kila muda ukijisikia umeposti mguu wa mke wako, ukijisikia umeposti pua ya mume wako, na mwisho wa siku mnajikuta hamna muda mrefu mnaachana, afu mshaeka show off, yani kila mtu kashawaona hao wanapendana, alafu unasikia kesho bui imeharibika.
That's right.
Lakini mkiwa mnafanya vituko vyenu nyuma ya panzia, yani nakupenda nakupenda, hiyo ya kwenu wenyewe, sio ya kuigiza, basi mnaweza mkakaa miaka mingi.
Vipi kuhusiana na
Kwa hiyo kitu ambacho ninachoshauri ni hivyo, wasiweke sana mapenzi yao kwenye mitandao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakae tu wao kama wanapendana wapendane wenyewe.
Kama wanapendana basi wapendane, kwa sababu kinachopenda ni moyo, so Instagram wala Facebook, moyo ndo unaopenda. Kwa hiyo na kama hawapendani wako kwa ajili ya show off, it's okay, wanafanya kazi, wako kwenye biashara. Lakini kama mapenzi, yani lazima mapenzi yako yalinde kwa njia kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Vipi kwa upande wako kwenye swala zima la mahusiano kwa hivi sasa? Au ndo tumeyapotezea bwana, sasa hivi tumeyapa time, tuna chill kidogo, mnake mnasemaga tuko likizo.
No, inawezekana labda mtu ana kitu anakifanya, naona pengine sasa hivi nikiwa na mtu kwenye mahusiano nitamsumbua kulingana labda na mambo ninayofanya au vipi. Mahusiano yapo na yatakuwepo. Kwa hiyo sijui lini, mwaka gani nitakaoamua kuwa tena kwenye mahusiano, lakini kwa sasa hivi
Bado kidonda bado kibichi.
bado. No, sio kidonda, wala mimi siogopi kuumia leo kesho nikachukua mtu mwingine. Siogopi, ila kuna wakati tu nataka kukaa mwenyewe. Yeah, yani nataka niwe mimi kama mimi. Najipima uwezo wangu nikiwa mwenyewe na kuwaje na nikiwa na mtu na kuwaje. Kwa hiyo hii ni kawaida yangu mara nyingi sana.
Toka huko enzi ambayo sijawahi kupata ajali ya mguu. Ilikuwa hivyo, yaani kukaa miaka miwili mitatu bila kuwa na mtu kawaida, kwa sababu ninavyokuwa mwenyewe nazidi kujifunza na ninagundua mimi nakosea wapi, na natafuta makosa yangu ili nikija kuingia kwenye mahusiano litokee tu, lakini sio kwamba yale yale yajirudie. Yeah.
Unakutana na comment inasema Wastara yeye ndio mkorofi kwenye mahusiano yake na ndio maana kwamba anashindwa kwenye kudumu kwenye mahusiano ambayo anakuwa anayapata. Unaijibu vipi comment?
Yaani ingekuwa watu wote duniani wakiweka mahusiano yao afu tuone, basi kuna watu wameolewa na wanaume mpaka 8, wengine mpaka 10, lakini hakuna anaowajua. Kwa hiyo yuko huko nyuma ya panzia, alafu yeye ndo anayethubutu kusema Wastara mkorofi, wakati hapo ana ndoa 8 zimepita au 9. Kwa sababu hatuyaoni maisha ya watu wengine, tunayaona maisha ya wasanii kwa sababu ni kioo cha jamii. Lakini mtu anaposema mimi ni mkorofi, siwezi kumkatalia. Of course sio kwamba mimi nikiwepo sijawahi kukosea, hapana. Katika kila mahusiano mimi pia nakosea kama mwanadamu na mwenzangu anakosea. Kosa langu tu linazidi kuwa kubwa ikiwa yule mtu atasogea katika media. Yaani akisogea kwenye media tu. Sasa mimi yani naelezea makosa yake ambayo naona yanaweza kusikilizwa na watu, jamii ya watu wote. Nitaeleza yote bila kuficha. Nitakayoyaficha ni yale ya ndani zaidi kwa kuto kumtia aibu. Lakini kama umeachana na mimi, umeamua unyamaze, na mimi nitanyamaza. Na ndio maana unakuta mahusiano ambayo yamepita tu hayana maneno, basi iko kimya. Hakuna binadamu ambaye akosei, na makosa yangu ndiyo. Na katika mahusiano si kwamba sijawahi kukosea, nimeshakosea. Lakini tunachoangalia sosi ni nini? Sosi tu kwa sababu Wastara mkorofi, yaani nitulie tu, pita hapo ndugu yangu kutie ngumi tu, hujanifanya chochote, hapana. Lazima kuna sababu ambayo imepitia ili mimi niwe mkorofi. Kwa hiyo sio mtume mimi, wala sio nabii wa aina yoyote, ni Wastara Juma Issa. Na binadamu kawaida ana moyo, ana hasira, anachukia, anafanya ukorofi kibidi. Kwa hiyo sisemi kama niko perfect, no, siko perfect, nakosea hivyo.
Zeddy Anto ni mmoja wa wanaume ambaye alishawahi kupita kwenye maisha yako ya mahusiano na kuna mengi yaliweza kutokea. Je, tayari tumeweza kumsamehe kwa sababu tumeanza mwaka mwingine au bado?
Kwanza mimi narudia hapo hapo katika kitu ambacho nimewahi kukifanya kimeniumiza, kimenipotezea baadhi ya mashabiki. Yani kuna vitu vimeharibika. Yani huo lazima niseme ukweli. Ni kuingiza mahusiano haya baina yangu na Zeddy Anto. Kwa sababu yule ni shemeji yangu kweli, na sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ni shemeji yangu kama shemeji, yani wa damu kabisa. Kwa hiyo kuna mambo yalitokea kwenye familia. Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kama kukava, nikaamua mimi kujitoa kimasomaso, nikaamua kujilipua ili mradi vitu vingine viende sawa. Lakini si kwamba kulikuwa kuna mahusiano pale, ila si kwamba tulifanya vile kwa sababu ya kiki, hapana. Yaani kulikuwa kuna jambo ambalo siwezi kuelezea tu, kila mtu nikamuelezea, ila ilikuwa ni kitu ambacho kinanibidi nifanye vile nilivyofanya. Kwa hiyo naweza kusema
Ulipewa taraka tatu.
Zeddy sio, sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, shemeji yangu yani kabisa, kamuoa ndugu yangu, kamuoa dada yangu kabisa yani. Kwa hiyo yani kwenye jamii huu ndo uongo wangu ambao wa kwanza mimi naweza kusema, ambaye nilikuwa niko tayari nikiujua niseme mume wangu hivi, niseme mchumba wangu yani hivi, kutokana na kwamba sijawahi kufika hatua kwamba watu wamekaa hapa na naongea uongo, naelezea uongo, lakini hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Na mimi pia kimenikosti kwa namna moja, kimenishushia pia heshima kwa namna moja au nyingine, pengine kimegawa mashabiki wangu, lakini hao hao ambao niliowagawa na walionitoa heshima leo inawaambia wanisamee kwa vile nilivyofanya, lakini ilikuwa sina budi kusema Zeddy ni mume wangu, Zeddy ni shemeji yangu, na tuko vizuri tu, tunaishi naye vizuri na maisha yanaendelea.
Vipi kwa upande wa dada yako sasa, baada ya yeye kuona labda zile clip ambazo ulikuwa unasema kwamba Zeddy una mahusiano naye na kuna sometime tulikuwa tunawaona kwenye events za usiku mkiwa pamoja, yeye dada yako alikuwa anaichukuliaje ile situation nzima?
Hakuwa na neno lolote kwa sababu naweza kusema pengine nilichokifanya ilikuwa namuokoa yeye. Ya, kwa hiyo binafsi yeye kama yeye alichukulia ni kitu cha kawaida, na naweza kusema kwa namna moja labda alikichukulia kipo, yani naweza kusema labda ni mtu ambaye anakijua kile kitu na anasapoti ili kuweza kunusuru vitu vingine ambavyo vinaweza vikajitokeza kwa mahusiano yake na Zedi. Kwa hiyo ni bora asapoti kutafuta solution au suluhisho ya hichi kitu. Kwa hiyo ina maana na yeye alikuwa anajua kila kitu. Anajua ili jambo tukiliacha hivi litaishia wapi na tukifanya pia tutaishia wapi. Lakini mimi kama mimi ni mwanandugu ambaye niko tayari kubeba mizigo ya ukoo wangu mzima ikinibidi. Ndugu zangu na wathamini na waheshimu, na inapotokea kuna tatizo ndugu yangu amelipata na nipo na nina uwezo kufanya chochote, basi huwa sijijali mimi kwanza, najali ndugu yangu au familia yangu. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua.
Kwa hiyo hata kipindi kile ulipokuwa unazindua kituo chako cha watoto yatima, Zedi alikuja pale na tuliona umenyanyuka kwenye kiti ukaenda kukaa sehemu nyingine, watu wakasema mbona Wastara bado ana mind, kumbe bado zile zilikuwa ni romance tu.
Yeah. Sasa ile niweze kusema nilikasirika kweli kwa sababu sikutaka mimi aje pale. Alafu baadaye nikamuona kaja, wakati nilikuwa najua kama kutakuwa kuna waandishi wengi sana pale. Kwa hiyo sikutaka yeye afike ile sehemu kwa sababu tayari tulishaanza kusema kwenye media tumeachana. Nageuka hivi namuona jamaa yupo. Yaani kwanza nilikuwa sijui nifanye nini. Yeah. Kwa hiyo nikaamua kwanza niinuke nitoke pale. Nione kwanza najirudisha vipi kwenye moyo wangu. Basi ndio hivyo, lakini tulimaliza, tuliongea, tukaelewana. Yeah, lakini ilikuwa kwangu kama ni surprise tu vile imetokea. Yeah. Sasa hatukuwa tumepanga chochote kwa siku ile kwa sababu jambo lilikuwa linafanyika pale lilikuwa liko serious. Nimejitoa mtu, nimeweka nguo zangu afu nije kuleta sinema tena wakati nahitaji watu wasaidie tuweze kuokoa watoto wa watu ambao wako kwenye mazingira magumu. Hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi tunazungumza naye Zedi kama kawaida.
Yeah.
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Si juzi. Hivyo yani naenda nyumbani tunatembeleana, anakuja hivyo yani tunaishi maisha kawaida kama mtu na shemeji yake.
Okay. Kwa kumalizia malizia, dada Wastara, tumeingia 2022, ni mwaka mwingine kabisa, na leo tulikuwepo na Sheikh Sharif Majini, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na huu mwaka. Nataka tufahamu kwako wewe umejipanga vipi kwenye upande wako wa kazi zako za kitamthilia pamoja na maisha yako kwa ujumla, au ndo kwenye sinema huko kidogo tumepapotezea, sasa hivi tunadili na masuala ya biashara?
Mimi ninachoangalia wanasemaga mwenye kisu kikali ndo anayefanyaje? Ndo mla nyama. Yani naangalia kwenye nyama wapi. Ndio huko ukiwa tamthilia zina nyama basi nitaenda kula huko. Ikiwa kwenye biashara huko huko. Kifupi mipango unaweza kuwa umepanga huo afu ukaja mwingine hapo hapo ukaua huu wa kwanza, ukasimamia huu. Kwa mara nyingi unaweza ukasema mipango yako afu usifanikiwe. Yeah, na kuna kitu kingine mtu anaweza ikawa wanakuchukia huko unaposema tu nimepanga mwaka huu nijenge gorofa. Hawa watu wanakuja ili nalo lione. Yaani akishasema vile tu tayari ameshakuharibia, ashakutia nuksi tayari. Kwa hiyo of course mipango iko mingi, tunaomba Mungu itimie, na ikishafanyika mipango hii basi nyinyi mtakuja kuona kumbe Wastara mwaka huu alipanga kufanya hichi hapa, tumekiona. Hivyo yani. Kwa hiyo ni vizuri nisiongee chochote. Vitendo ni vizuri zaidi kuliko maneno. Yeah.
Kabla mwaka 2021 hujaisha bwana, wasanii walikuwa wanajimwambafai sana. Huyu anasema nimetoa ngoma kali, Marioo akafikia tu akajipa tuzo 5, yani ngoma kali ni ya kwake, sijui ngoma ilo hit ni ya kwake, ni msanii bora na album bora ambayo imefanya vizuri 2021 kwa upande wako, kwa hizi album zilizotoka na wasanii ambao waliweza kutoa nyimbo zao kwa ujumla, wewe unahisi kwamba nani anastahili kupewa tuzo?
Mimi mwenyewe na style.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiniuliza sijui hata albamu ngapi ziko uwanjani, sijui ipi imetoka, ipi imebuma, sijui kwa sababu sio mpenzi wa muziki kivile. Yani Itokee tu kwamba nimepita Instagram nimeona kuna promo labda mziki fulani, nitaenda YouTube nitausikiliza, nikiupenda nitakuwa nao, nitatembea nao kwenye usafiri wangu. Lakini kinyume na hapo, ukiniambia albamu gani nzuri sijui, nitasema uongo nikisema ya mtu fulani nzuri wakati sijasikiliza.
Tuzo zilizotolewa hivi juzi kati, nadhani umeweza kuziona. Kwenye upande wenu wa sanaa kuna watu wametoka makomedian bora, wengine wametoka sijui tamthilia bora ambayo imefanya vizuri. Umeona nini pale?
Kama tutaendelea vile basi tasnia ya filamu itafika mbali, kwa sababu kila mtu aliyepewa tunzo alikuwa na haki ya kupata tunzo. Tofauti na miaka miwili iliyopita tulikuwa tunaziona tunzo kidogo zilikuwa zina utatanishi. Lakini hii 2021 wako sawa, na mimi nawatakia kila la heri. Pengine mwakani inaweza ikawa tunzo yangu, lakini wamefanya vizuri. Nikimzungumzia Lamata najua tumesafa muda mrefu sana wote. Nikimzungumzia Godliver ninamfahamu, tulifanya tamthilia wote. Ukiachana na hivyo, mimi ni mshabiki wake mkubwa tu. Kwa hiyo kwa hao, na kuna wengine wanaume pia wamepita. Sijaona, kila nilikuwa namuona amepewa tunzo nilikuwa naangalia kazi zake. Nikiona tu mtu naandika jina lake nafungua nione kazi yake kweli ina mata kupewa tunzo, yani anastahili, na kweli nakuta anastahili. Kwa hiyo wamefanya vizuri. Bodi yetu imejiandaa vizuri na imefanya vizuri, imegawa tunzo kihalali. Na ninachosema kwa hawa ambao wamegaiwa tunzo wasilale. Sanaa wenzetu kila siku wanaibadilisha. Van Damme toka ulivyomjua wewe mpaka sasa hivi anazidi anakwenda kuwa babu. Lakini anajitengeneza kwenye ubabu wake akifanya filamu wewe uipende. Halikadhalika na huku kwetu kuna wengine tunazidi kuzeeka. Kwa hiyo inabidi hata director mwenyewe atapotaka kutengeneza mtu, unaweza ukacheza sini moja tu lakini ikakutoa. Kwa hiyo tusilewe tunzo, tusilewe sifa. Cha msingi tuongeze ujuzi kwa kila character, tuongeze ujuzi. Na msanii mwenyewe kama msanii pia ajitahidi kuangalia tamthilia, filamu, manake ndo mafunzo yetu tunayapata huko. Kwa hiyo ili aweze kujua anatamani kuwa nani, role model wake wa nje ni nani, anafanyaje, ya hivyo.
Alikuwa ni dada Wastara, tumeweza kuzungumza naye mengi kabisa. Ili ilikuwa ni exclusive interview. Ni Tevida Mswazi, behind of the camera yuko Lenzi 18. Mimi nakushukuru kwa time yako ba.
Asante, karibu sana.
Okay.
Karibu.
Unatuahidi nini? Kwanza hujatuelezea kituo kinaendeleaje?
Okay. Kituo bwana kinaendelea vizuri, lakini inasikitisha kuna baadhi ya watoto pale wametolewa na mwenyekiti wa kijiji. Sijui yani amewafukuza baadhi ya watoto katika kile kituo. Na hawa watoto kwa maelezo yangu ya juu juu, manake jana ndo niliongea na uongozi huko, kwa hiyo ndo wakanipa hiyo detail. Na wale watoto saizi wanapita mtaani wanaombaomba. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nimefikiria kwenye kichwa changu, kama naweza kupata sponsor basi ni bora kutafuta nyumba za kukodi kwa hapa Dar es Salaam, alafu nikawachukua wale watoto wote. Yaani wawepo, niwaone wanakula na waona, kama watashindana njaa na waona, lakini kuliko hichi ambacho nimekutana nacho sasa hivi kwamba watoto wamefukuzwa, wanapita barabarani, mitaani, wanaenda kuomba chakula. Yaani kwamba wanaishi hivyo. Sasa mimi mwenyewe hata sijui wataomba chakula watakula, wanalala wapi? Sijui. Vipi aliyewatoa akafikiria nini, kumetokea tatizo gani, sijui. Kwa hiyo sitaki kuyajua yote hayo. Ninachohitaji kwanza jinsi ya kuwatoa barabarani, kuweza kuwahifadhi sehemu, halafu baada ya hapo ndo turudi sasa kwenye sheria kwamba hii walichofanya hao kina haki au hakuna haki. Lakini kwa sasa hivi najaribu kutafuta watu ambao watakaoweza kukodisha nyumba ili hao watoto wachukuliwe wakae hapo, na hususan hasa wakae hapa Dar es Salaam kwa sababu mimi ndo maisha yangu yote yako huku. Kwa hiyo wakikaa huku pia nitaweza kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa tayari Mimi binafsi namkaribisha ambaye ana moyo au ana manyumba yake tu amekaa huko, leo asikia watoto wanazurura mitaani, basi unaweza ukajitolea tu nyumba, tukaleta watoto wakakaa. Baada ya hapo tukajipanga baadaye, lakini kwanza tuwaokoe, maana kuna watoto wa kike, kuna watoto pia wa kiume tunasikia kila siku wanalawitiwa. Watoto wa kike wanabakwa, wanafanyiwa mambo ya kishenzi kibao. Sasa pata picha kwamba watoto wanapita mtaani, wanaenda kuomba chakula na pa kulala pengine wanaomba, na anapokuwa mtu hana kitu haoni tabu kujidhalilisha. Yaani hana, tuseme mtoto aliyo pale ule wake ndo umeisha. Kwa hiyo litakalokuja mbele yake ndo hilo hilo. Kwa hiyo najua Waislamu, Wakristo wote ambao wanahisi wanaweza kufanya hichi kitu, basi mimi binafsi nawaomba kwa moyo wangu wote watafute nyumba au wanikabidhie nyumba au wanitafutie nyumba ambayo ni nyumba tu ya kupanga, niweze kuwatoa watoto kule waje Dar es Salaam. Yeah.
Hilo ndo ombi lake dada Wastara, na kama umeweza kumsikia we mdau ambaye labda unaitazama Bona TV, unaweza kumsaidia dada Wastara kama una eneo lako, labda una nyumba ambayo labda ipo tu, labda haina kazi yoyote. Kwa hiyo ombi lake ni hilo, ili mradi aweze kuwatoa watoto kijijini na aweze kuwaleta Dar es Salaam na maisha mengine yaendelee. Usisahau kusubscribe kule YouTube, kucomment, kushare na kulike pia.